Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa nafasi na mimi napongeza kamati zote mbili, na mimi ni mjumbe wa kamati ya NUU, na hili ninalolisema mara zote nimelisema na sitaacha kulisema kwamba Mheshimiwa Rais kama mwanadiplomasia namba moja ameendelea kuitendea haki nafasi yake, ameendelea kufanya ziara, ameendelea kutafuta wawekezaji, ameendelea kufanya shughuli zote ambazo zinathibitisha kwamba Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ni mwanadiplomasia namba moja katika taifa letu. Na hizi shughuli anazozifanya Mheshimiwa Mwenyekiti zitakuwa na thamani na manufaa kwa taifa letu kama kutakuwa na connection, kama kutakuwa na linki kati ya shughuli ambazo zinaratibiwa na Wizara ya Mambo ya Nje na wizara nyingine za kisekta. Katika taarifa yetu Mheshimiwa Mwenyekiti, mojawapo ya jambo ambalo limejitokeza ni kukosekana kwa mkakati maalum wa kiushirikiano kati ya Wizara ya Mambo ya Nje katika kutekeleza diplomasia ya uchumi na wizara nyingine za kisekta. Ni kweli kwamba ushirikiano upo, lakini tunachokitaka ni ushirikiano wa kimkakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa nitatoa mfano. Kwa takribani miaka 4, na bahati nzuri waziri wa kilimo yuko hapa, Wizara ya Mambo ya Nje imekuwa ikiratibu vijana takribani 100 kwenda nchini Israeli kujifunza masuala ya kilimo kwa muda wa miezi 11. Na hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, ninalo tangazo la 2019 ambalo limeandikwa tangazo la mafunzo ya kilimo nchini Israeli. Tangazo hili linaalika vijana waliomaliza SUA waende Israeli wakajifunze kilimo kwa muda wa miezi 11. Sasa wakisharudi wale vijana ni wanani? Wale vijana sio tena wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa, wale ni vijana wa kilimo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka hapa tunapozungumza sijui kama wizara hata ina takwimu vijana hawa ni wangapi mtoto na wako wapi. As far as I know, majority wamerudi sana sana, the best they can do, wanajiajiri katika biashara ya bodaboda. Sasa tumewapeleka vijana miezi 11, wamejifunza very advanced skills za mambo ya kilimo, lakini kwa sababu hakuna mkakati mahususi wa kuonyesha hiyo linki, Wizara ya Mambo ya Nje imeshatimiza wajibu wao, lakini wale ambao wangepaswa kuwalea wanakuwa hawajatimiza lile ambalo lingekuwa ni endelevu. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nina ushauri katika maazimio ya kamati ya bajeti, maoni na mapendekezo mahususi, ukurasa wa 68 imeeleza ya kwamba katika mpango ambao Mheshimiwa Bashe anakuja nao wa block farming, serikali ianze na vijana wa JKT. Mimi naomba kulishawishi bunge lako Mheshimiwa Mwenyekiti, kama sehemu ya hayo maazimio ambayo kwa namna moja au nyingine atakuja kulisaidia taifa letu kukabiliana na mfumuko wa bei, hususan katika kipengele cha mafuta ya kula. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika bajeti iliyopita, katika mswada wa fedha tulisema hapa tumetoa uweni kwa waagizaji wa mafuta, lakini tuwe honest katika nafsi zetu. Je, mafuta ya kula yamepungua bei kutokana na hiyo punguzo ambayo tumewapa waagizaji wa mafuta? Kiukweli tukiwa kweli wa nafsi, hakuna punguzo ambalo linamfikia mlaji isipokuwa ni manufaa yanayojinufaisha wafanyabiashara wakubwa wanaoagiza mafuta hayo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu hiyo ninashawishi bunge lako tuongeze azimio kwamba katika hili hoja mahususi ambao wenzetu wa bajeti wamesema, tuseme kwamba bunge liazimie tuwape wenzetu wa JKT na SUMA JKT kazi ya kuhakikisha kwamba taifa hili ndani ya miaka 2 tuwape na nyenzo litajitosheleza kwa mafuta ya kula na litaweza kusafirisha mafuta ya kula kwenda nje. That is the only way ya kuhakikisha tunakabiliana na mfumuko wa bei katika baadhi ya vitu ambavyo tunaweza tukazalisha hapa nchini. Vinginevyo tutabaki na taarifa za uviko, vinginevyo tutabaki na taarifa za vita ya Ukraine na Urusi. Lazima tuje na mikakati, tubuni namna ambayo tutaondokana na shida hii. Lakini lingine sambamba na hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumesema kwamba lazima tulink. Kuna hawa vijana wa JKT, hawa waliotoka Israeli wangeweza kuwa ndio wasaidizi wao katika hiyo block farming. Katika kulinki, Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru wewe unatoka Mufindi, sisi tunazalisha mazao ya kilimo. Katika diplomasia ya uchumi tunasema kwamba pawepo na mkakati kwamba hii elimu ifike mpaka kule chini. Sisi watu wetu wa Mafinga, Mufindi, Iringa, Kilolo na Njombe waweze kuaccess masoko ya mbao, mirunda na mazao ya misitu kwenye soko la Kongo.
Waweze kuaccess soko la nafaka kwenye soko la Kongo. Waziri Bashe shahidi, wale bodi ya mazao mchanganyiko walipeleka kule mazao yamekaa miezi mitatu yanashindwa kuingia kwa sababu tu kumekosa linki kuwashirikisha watu wa mambo ya nje kushirikiana na kilimo na viwanda na biashara kujua je, soko la Kongo limekaeje. Kumbe soko la Kongo kule Lubumbashi lazima ushirikiane na wale mataikuni ujue wanapita njia gani ndio uweze kuaccess lile soko. Sasa kama hakuna hiyo linki tutabaki tu tunafanya nini? Tunalaumiana. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, itoshe kusema kwamba tunahitaji sana kuhakikisha kwamba kunakuwa na linki kati ya diplomasia yetu ya uchumi, uzalishaji wetu na hiyo viwanda na biashara. Na mimi nipongeze, umetusomea hapo tangazo, nimeona kutakuwa na kamati ya viwanda, biashara, kilimo na mifugo. Itakuwa ni mojawapo ya linki nzuri sana, kwa sababu bila viwanda, bila mazao huwezi kuwa na viwanda. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuhitimisha, niende kwenye swala la NIDA kwa haraka sana Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na maazimio ya jumla. Kwenye swala la NIDA, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye taarifa yetu tumesema ya kwamba NIDA inafanya kazi nzuri, so far inafanya kazi nzuri, lakini wananchi wanataka vitambulisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka hapa tunapozungumza NIDA wanafanya kazi mbili, utambuzi, usajili na kutoa vitambulisho. Mpaka sasa wameshatambua wananchi takribani milioni 23 kati ya wananchi milioni 34 mpaka kufikia 25, 26. Kwa hiyo wanaenda vizuri kwa sababu ni asilimia 68. Lakini katika hao waliotambuliwa ambao ni milioni 23, ni milioni 19 sawa na asilimia 84 tayari wana ile namba ya NIDA. Lakini wenye kitambulisho ni milioni 10 tu sawa na asilimia 56. Maanake katika kila watu 100, 56 wana kitambulisho cha NIDA, 44 hawana kitambulisho cha NIDA. Kwa hiyo pale ambapo serikali inao wajibu wa kuisaidia NIDA, kama ni fedha au namna nyingine, isaidie ili mwananchi apate kitambulisho, kwa sababu baadhi ya huduma zinataka tu sio usiwe na namba, lakini uwe na kitambulisho. Maazimio ya jumla, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuhitimisha kwa kusema ipasavyo. Tuwasaidie mawizara haya fedha, kwa sababu tumeona utekelezaji wa maazimio na tumesema kwamba, Mheshimiwa Mwenyekiti, bunge linapoazimia, sio mimi Chumi, sio Mheshimiwa Mwenyekiti, wala sio Mheshimiwa Vita Kawawa, sisi tunaazimia kwa niaba ya wananchi. Kwa matarajio yetu kwamba yale tunayoazimia ni kutatua changamoto na kero za wananchi. Sasa yasipotekelezwa maazimio, manake ni kwamba hatujatatua na kupunguza kero za wananchi. Kwa hiyo ombi langu na ushauri wangu kwa wenzetu wa Wizara ya Fedha, pamoja na changamoto za kibajeti, tuhakikishe kwamba yale tunayoazimia ambayo yanahitaji fedha kuyatekeleza, basi wenzetu wapewe fedha. Na kwa kuhitimisha, Wizara ya Mambo ya Nje tu kwa mfano, kwa miaka 5 walikuwa watakiwa wapewe bilioni 48 za kuweza kujenga majengo, kuyaboresha, ambao majengo haya tungeweza kupangisha, yangetupa mapato, lakini mpaka tunapozungumza ndani ya miaka 5 wamepewa tu bajeti ambayo haizidi asilimia 19. Kwa hiyo katika kutekeleza maazimio ambayo yanahitaji fedha, wenzetu wa fedha wajitahidi kutoa fedha, tutekeleze, tupunguze kero za wananchi. Baada ya kusema hayo, naunga mkono hoja zote. Mungu atubariki wote, abariki wana Mafinga na Tanzania kwa ujumla.